Hivi na mimi nasema bila kuogopa, hii Ruto akikampaign 2017 2022, Ruto alisema Raila alipoingia ndani ya serikali ndio waliharibu uchumi. Saa hizi nani amepewa CS ya treasurer?
Wewe umejuaje?
Mbadi amepewa treasurer. Sasa ndiye atasema vizuri wakati
Treasurer ya nini? Treasury. Mr. Speaker, point of information. Point of information, we don't just nini. No, is there any post called in CS of Treasurer? Is there such nini? Mr. Speaker?
Bwana sawa. Sasa uko serikali, don't worry.
No, we must pronounce these things wisely.
Just relax.
No.
Sababu this is the parliament bwana.
Bwana, peni huyu jamaa time aongee.
This is your parliament. And this is not a small parliament. This is a big parliament.
So mimi nasema hivi, sisi ODM imesaliti Wakenya na Oparanya nakwambia, no chama, no chama, usikubali opposition, sababu 2027 tulikuwa tunataka Oparanya kuwe president, amefiksiwa ndio wasema alikula pesa ya serikali.
Upafu wewe. Ah.
Sasa itakuwa ni ngumu sana Oparanya kukuwa president.
Mr. Speaker, swali.
Mbadi amewekwa kwa treasury sababu ndio waseme watu walikula pesa ni watu wa upinzani.
Mr. Speaker, swali kwa jamaa.
Wao watu kama wanapenda nchi.
Unasikia swali?
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu ni kwa member. Umesema vizuri oh, nani Oparanya amesaliti Wakenya. Which means tukifanya maandamano vitu zikuwa sawa, huyo hatusaliti serikali. Sasa hii tumeingia kwa serikali, tumesaliti serikali. Upafu wewe.
Hiyo swali ya matusi hatutaki
Hiyo si swali,
Hiyo sio swali bwana.
hapa bwana.
hiyo si swali.
Hiyo ni swali, hiyo ni swali jibu.
No. Omos.
Hapana.
Omos, ukiuliza swali usiongeze matusi.
Unatusiana bwana.
Eh? Mimi nasema hivi, Oparanya akikubali na najua anaenda kukataa, najua anaenda kukataa, hajakubali, anaenda kukataa.
Bwana, sasa hivi tuko na madharau bwana. Na tuko na kiburi.
Opiyo Wandayi amekuwa na vijana, hata yeye ndiye alifungulia vijana parliament waingie, hawakuwa wanamtafutia kazi. Vijana walikuwa na, alikuwa anafungulia vijana wakuje ndio sauti yao isikike, juu kama wao Opiyo Wandayi walikuwa wameogopa. Sasa sisi tunataka nchi ambayo vijana wanapewa kazi, sio wazee wanapewa kazi.
Sema wewe.
Mtu amekuwa gavana.
Wandayi ni kijana bwana.
Ah, Nuru bwana. Sawa, nini baya? Summarize.
So mimi nikimaliza, Mr.
Oparanya alikuwa tuktuk sasa hii Nairobi.
Speaker, ngaje wameinterfere na mimi sana. Mimi nasema hivi, maandamano ya vijana ya Gen Z iwekwe usiku na mchana, hao wazee wote waende nyumbani.
Na nani
But we, Nuru ukikuja kuongea, unajua tuambiane hapo kweli. Tusikuje kudanganyana hapa. Hii maandamano ya Gen Z ikianza, Raila alikuwa ashaingia kwa serikali ama alikuwa bado?
na serikali alikuwa bado
Alikuwa ashaingia. Alikuwa ashaingia. So sio Gen Z wamefanya Raila akaingia kwa serikali.
bwana, tuko kwa serikali mupupu tuko ndani bwana.
Uko na 2 minutes depending on vile utaongea. Ita depend na vile unaongea. Hiyo ndio utaangalia.